Mkoa wa Pwani ni moja kati ya mikoa 26 iliyoko ndani ya Tanzania bara na ni mkoa wenye jumla ya kata 136 na tarafa 27, ambapo kwa ujumla wao unatengeneza madiwani 183, lakini pia kuna nyongeza ya madiwani wawili ambao huwa wanapitishwa au wanachaguliwa kupitia CAP, jumla kufanya kuwa madiwani 185 wateule ndani ya mkoa huu wa Pwani. Wilaya Mafia, kata ya Baleni, aliyeteuliwa ni Haji Chato Bakari. Kata ya Jibondo, aliyeteuliwa ni Hassan Mohamed Hassan. Kata ya Kanga, aliyeteuliwa ni Hatibu Faki Masiku. Kata ya Kiegeani, aliyeteuliwa ni Muhsin Hassan Muhsin. Kata ya Kilindoni, aliyeteuliwa ni Suleiman Kasim Kijuju. Kata ya Kirongwe, aliyeteuliwa ni Saidi Msabaha Rashidi. Kata ya Miburani, aliyeteuliwa ni Gulam Dadi Karim Mohamedi. Kata ya Ndagoni, aliyeteuliwa ni Harifa Abdurahmani Jongo. Wilaya Mafia ina jumla ya kata 8. Naomba niwasihi sana, niwasihi wateule wote, nafasi walizozipata isiwe sehemu ya kujiona wao wanaweza zaidi kuliko wengine, kwa sababu nafasi kila kata ilikuwa inahitajika moja, lakini wagombea walikuwa wengi. Mimi niwaombe tu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameona ni vyema kwa kipindi hiki walioteuliwa waweze kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye ule uchaguzi mkuu wa Oktoba. Lakini pia niwasihi tena hata Watanzania walioko ndani ya mkoa wetu wa Pwani, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kina utaratibu, chama chetu kina kanuni, chama chetu kinatumia katiba, chama chetu kina miongozo. Hivyo basi, wako wanachama ambao wanafikiri ya kwamba chama hiki kinafanya kazi kupitia mitandao. La hasha, chama hiki kinafanya kazi kupitia taratibu ambazo nimezitaja hapo. Hivyo basi, wako wana CCM ambao wamekuwa wakiongea kwenye mitandao maneno mbalimbali ambayo hayaleti afya ndani ya chama chetu. Niwaombe sana, vinywa vyetu tuvitengeneze vikanene maneno yaliyo mema. Baada ya kusema hayo machache, naomba nichukue nafasi hii sasa kuwashukuruni sana waandishi wa habari, niwatakie kila la heri na mafanikio mema katika majukumu yenu. Asanteni sana.
Twashisa feni twafa.